Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Bwana, na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Leo nataka nikufundishe maombi ya moto wa Roho Mtakatifu 10 ambayo yatavunja nguvu za uovu na uozo kwenye nyumba ya baba yako, mama yako, ndani ya familia yako na ndani ya ukoo wako na ndani ya taifa lako. Lazima ujue kwamba leo maisha yameshabadilika. Watu wengi sasa wanaishi maisha yasiyofaa. Maadui zetu wakubwa ni wanafamilia, marafiki zetu na watu wetu wa karibu ambao wamegeuka ni vikwazo vikubwa kwenye maisha yetu ya mafanikio hapa duniani. Lakini pia lazima ujue kwamba uovu ndani ya maisha ya familia zetu, ukoo wetu, ndio kikwazo kikubwa ambacho kimekuwa kikifunga hatima za watu wengi, ambapo mpaka leo familia nyingi ni maskini, mpaka leo watu wengi ni maskini, mpaka leo maisha yetu hayaeleweki. Lakini ukifuatilia watu wengi usiku unashangaa naota yupo kijijini, mara naota akiwa na ndugu zake waliokufa, mara naota akiwa na watu wa ajabu, tena yupo kwenye mazingira ya ajabu, au muda mwingine akiota mtu kabisa yuko primary kabisa na wakati amemaliza chuo kikuu. Mazingira ya hivyo yanakuwa yanakera, yanaboa, yanaumiza, yanatengeza sisi tuwe watu ambao kila wakati tunarudi nyuma, tukijaribu kupanda tunavutwa, tukijaribu kupiga hatua fulani kwenye maisha tunashangaa vitu vinatuvuta, tunajiuliza maswali, hivi sisi tumeumbika kuwa maskini? Lakini kumbe kuna siri ambazo tunakuwa hatuzijui. Lakini pia tunafikia hatua tunaanza kushughulika, tunapambana, tunajituma, tunawekeza, lakini yote yanaishia kwenye shimo la hewa. Muda mwingine tunaomba, lakini kwamba kwa ulegevu tunakuja mwisho wa mwisho tunaanguka, na tunakuja roho za vifo, matatizo, changamoto zinaanza kutukumba kwenye maisha yetu. Lakini leo nina jawabu la maswali yako yote ambayo yamekuwa yakikusumbua. Leo tunayo jina la Yesu Kristo. Leo tunayo damu ya Yesu Kristo. Leo tunayo Roho Mtakatifu anaenda kutoa suluhu la matatizo yako yote ambayo yamekumba hatima ya maisha yako. Leo nataka tuombe maombi ya moto haya 10, yafatishe na kupa uhakika utaanza kuyaona mambo yakibadilika, hali zikibadilika, hatima ikibadilika. Ulikuwa juu, ulikuwa chini, utaanza kupanda juu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 inakwambia kwamba utakuwa juu, hautokuwa chini. Utakuwa kichwa, hautokuwa mkia. Inakwambia utabarikiwa uingiapo utokapo, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini. Kapu lako litabarikiwa, uzao wako utabarikiwa, mifugo yako itabarikiwa, mashamba yako yatabarikiwa. Anakwambia hata adui zako wote watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sasa hivi maisha yako yameanza kubadilika. Unaposikia haya maneno haya, nataka nikwambie umeshaanza kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza dakika hii, maisha yako yanaanza kubadilika. Wewe unachotakiwa ni kuamini neno la Mungu, kuamini ukuu wa Mungu, kuamini utukufu wa Mungu na kuliamini Injili ya Mungu kwamba kitu chochote kile ambacho kilikuwa ni giza sasa kinaenda kuwa nuru. Ukisoma Isaya 44 mstari wa 24 25, ameweka wazi Mungu mwenyewe anatamka maneno haya, anasema mimi ni Mungu wa mbinguni, nizitandazae mbingu peke yangu, nienezee nchi peke yangu, ni nani aliye pamoja nami? Mungu anatamba. Msikilize Mungu wetu ambaye ni Mungu mkuu wa kila kitu hapa duniani. Anatuambia ukweli. Anakuambia je, nizitangue ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Nataka nikwambie baada ya maombi haya 10, kila maarifa yote yatakuwa ni upumbavu, na kila chochote kilichotamkwa juu yako, chochote kimeshabatilishwa, na utaanza kupanda kwa spidi, utaanza kufanikiwa kwa spidi, utaanza kuinuka kwa spidi, utaanza kuwa nyota kwa spidi, utaanza kuandamwa na mambo mazuri kwa spidi, na kitu chochote kilichokuwa kiendi kwa spidi kitaanza kukimbia kwa spidi hadi wewe mwenyewe ushangae. Unachotakiwa ni kuamini tu, hata usiwe na maswali. Ombi la kwanza, sema hivi kwamba navunja kwa mamlaka ya Yesu Kristo kila nguvu za uovu nyumbani kwangu, kazini kwangu, kwenye ukoo na taifa langu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ombi la pili, sema hivi kwamba nateketeza kila sanamu za kishetani katika familia yangu na katika ukoo wangu kwa radi ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Ombi la tatu, sema hivi kwamba nguvu za uovu katika mahali pangu pa kuzaliwa, toka upande wa baba, toka upande wa mama, toka upande wa ukoo wote, teketea kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hilo ni ombi la tatu. Ombi la nne, sema hivi kwamba Mwenyezi Mungu, amka na ufuatilie kila yeyote aliyeleta matatizo kwenye maisha yangu. Utangue kila uovu, utangue kila uozo, utangue kila ishara na alama zozote za giza zinazolenga kuteketeza maisha yangu, familia yangu, watoto wangu, ukoo wangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ombi la tano, tamka hivi, sema hivi kwamba kila sauti ya adui inayotishia maisha yangu, familia yangu, kutoka upande wa mama, upande wa baba, upande wangu mwenyewe, kila chochote cha giza, anguka kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Ombi la sita, sema hivi kwamba moto na radi ya Mungu waandame wote, andama yote, mambo yote mabaya yanayofuatilia familia yangu. Damu ya Yesu Kristo ioshe damu, ioshe familia yangu, osha maisha yangu, osha hatima yangu, osha uzao wangu, osha kila kitu changu kwa jina la Yesu Kristo. Ombi la saba, sema hivi kwamba kila mchawi aliyenuia mishale kuangamiza familia yangu, kuangamiza hatima yangu, kuleta uozo ndani ya familia yangu, ondoka na anguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Natamka kuanzia leo watoto wangu watafundishwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ombi la nane, sema hivi kwamba kila manuio na utabiri wa uovu, laana, mikosi, balaa, vifo, umaskini, mambo mabaya, potea njia, haribiwa, angamia, shindwa kuona maisha yetu na familia yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ombi la tisa, sema hivi: nafichua kila aina ya mambo mabaya yote yaliyojificha kutoka kwa baba, kutoka kwa mama, kutoka kwa shangazi, kutoka kwa bibi, kutoka kwa babu, kutoka kwa rafiki, kutoka kwa jirani, yote yaliyojificha wekwa wazi na haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mwisho kabisa, tamka hivi kwamba kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu kwa baraka, kwa neema, kwa ushindi, kwa kibali, kwa kufanikiwa. Kuanzia leo nitakuwa juu, sitakuwa chini. Kuanzia leo nitamiliki na kutawala. Kuanzia leo watoto wangu wote watafundishwa na Bwana. Kuanzia leo tutamiliki na kufanikiwa, tutamiliki na kufanikiwa, tutamiliki na kufanikiwa. Tutafanikiwa tukiwa mjini, tukiwa kijijini. Kapu letu litafanikiwa. Tutakuwa na kibali cha hali ya juu. Tutakuwa vichwa, hatutakuwa mkia. Tumemiliki na kutawala. Kuanzia dakika hii mimi ni mshindi, familia yangu ni mshindi, ukoo wangu ni mshindi, uzazi wangu ni mshindi, taifa langu ni washindi kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutoteseka tena. Sisi ni washindi na tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, amini kwamba sasa umefunguliwa, umeokolewa kutoka kwenye uozo na maovu yote yanayoandama maisha yako na familia yako. Kumbuka neno la Mungu linasema hivi kwamba kila pando lisilopandwa na Mungu litang'olewa. Na wewe amini, tembea na imani kwamba mambo yamebadilika. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Maisha yako, tembea na imani, acha kulia, anza kuamini. Amen. Shalom.